Sema ati mbona watu opposition kutoka hapa kwa grao ati wameenda kwa Kasongo Kaongo mara o nyinyi mnasema one term na mnaenda kuona mtu wa 10 bila break. Kwani hamjaiona Kalonzo Musyoka akienda kuona Kasongo Kaongo kwa State House? Hamjaiona mtu wa opposition akifanya handshake na mtu wa kwa serikali? Inamaanisha hujui kenye unasema. Wewe unaongea tu, bora umeongea, bora mdomo imefunguka. Tuliona hadi Murkomen alienda kwa Natembeya, Natembeya kwa timu ya one term, lakini Murkomen ni 10 bila break na alienda kuona Natembeya. Na bado tuliona Uhuru Kenyatta, rais mwenye alistaafu, bado alikuwa anasema vijana mpiganie haki yenu na mpiganie haki bora, na yeye hakuwa na support hii serikali. Na bado si tumeona hapa juzi Kasongo Kaongo amefanya handshake na unye Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo siasa isifanye ati watu walimane mangumi, watu wasiongee. Siasa na interest. Kenye ita determine kenye inaletanga tofauti ni wewe unasikiza wananchi ama unadanganya wananchi. Unasikiza wananchi ama unatengea wananchi. Unasikiza wananchi ama una abduct wananchi. Unasikiza wananchi ama unaua wananchi. Unasikiza wananchi ama unadanganya wananchi. Hiyo ndo kitu ya muhimu, kwa sababu wanasiasa wote wako na uwezo ya kutudanganya, wako na mdomo tamu. Wanasiasa ni kama mwanaume mwenye ameenda kutongoza mwanamke, anamwambia hey, hapo penye umekanyaga hiyo ni ya baba yangu, nini nini, ukinipenda next month nitakubuyia ndege Dubai, utakuwa unaenda kila weekend. Hiyo sasa ni mwanasiasa na wananchi. Hiyo sasa ni chali na dem. Chali anadanganya dem. Chali ni wanasiasa na dem ni wananchi. Sasa huo ni mwanasiasa anadanganya wananchi. Kwa hivyo hiyo maneno ya mtu opposition kwenda kuonana na mtu wa 10 bila break, hizo ni vitu tumezoea kuona, huwezi zuia. Nyinyi wananchi ndio mtalimana mangumi hapo, lakini wanasiasa watakuwa nakaa chini kukunywa chai. So hapo ndo utajua nani ako sawa na ni nani atumie akili yake. Kwa hivyo maneno ya watu opposition kwenda kuongea na mtu wa 10 bila break, hiyo sioni kama kuna shida. Shida ni wanasiasa ndo wanakuanga waongo. Wakishachaguliwa wafike hapo, hawafanyi ile ajenda yenye walichaguliwa wafanye. Hata mimi Kasongo Kaongo angeniita niambie, kijana, nini mbaya, kwa nini unanipinga sana? Nataka kukuona kesho. Si pia mimi ningeenda na nipeane reasons zangu na bado zile zenye zina affect wananchi. Sasa akiniambia mimi kama yeye hawa, we nipe reasons zako kivyako, kwa nini unanipinga? Naenda tu namwambia, kwa sababu shida inakuanga mzuri ikitatuliwa, shida ikwangi mzuri ikibaki hapo. Kwa hivyo mwananchi, wewe ukilima mwenzako ngumi juu ya mwanasiasa, inamaanisha wewe ni mwananchi, wewe ni kondoo, hujui kenye unataka. Juu mwenye unapigania au pia wapigani wenyewe kwa wenyewe. Na hiyo ndo kwa maana mimi nasemanga kifo cha mwanasiasa furaha ya wananchi, kifo ya wananchi huzuni ya wananchi na kilio ya wananchi. Ukiona mwanasiasa amekufa, wananchi watachunguza alizikwa wapi, alizikwa na sanduku ya kala gani. Lakini mwananchi akiuliwa na siasa, wananchi hawahudhurii, lakini wanafuatilia kifo cha mwanasiasa, which means bado kuna wananchi kondoo, kwa sababu unafuatilia hadi kitu itakusaidia. Sasa hii Kenya penye imefika ni wananchi mujipiganie na musaidiane nyinyi kwa nyinyi.
Pepewa, hawezi enda sana pewa.
Wacheni kuuana nyinyi kwa nyinyi ati kwa sababu ni wa one term, ni wa 10 bila break. Sasa unaniangalia na macho mbaya. Oh, huyu inafaa tumpige ngumi, huyu inafaa tumfukuze. Hiyo itakusaidia mahali, kwa sababu hadi shida ikikupata ni huyo mwananchi na atakuwa kwanza kukusaidia. Ni kama pale kwa plot, pale kwa nyumba. Sasa hii ukikuwa unaingia kwa nyumba yako pale kwa plot uanguke chini ufaint. Kati ya huo jirani na relative wako, nani atafika wa kwanza akusaidie? Si ni huo jirani yako. So hakuna haja udharau watu ovyo ovyo. Kwa hivyo Wakenya huwa nawahurumia sana, naona tunapiga Mkenya mwenzako juu ya siasa.
Hiyo ni kitu mbaya kabisa, inafaa avoid vitu kama hizo. Wanasiasa wapigani juu yetu, sisi ndo tunapigana wenyewe kwa wenyewe kwa wanasiasa, na wanasiasa ni wale wale. Hapa kwa ground watakuja wawadanganye, wawapee pesa, wapee chakula. Akishafika hapo, yeye anaangalia matumbo yake na ajenda yake. Angalia ajenda ya wale wenye walikuwa na wanamsifu, wenye walikuwa na muinulia mkono, wenye walikuwa na wanampatia kura, hiyo hata angalia. Kwa hivyo wanasiasa ni watu ambao wanafurahianga sana mkiwaabudu. That's why wakifika pale juu na wadharau, wanasema hawa matakataka wanatuambia nini? Ongea mbaya ni kuabduct, ongea mbaya nitume DCI, ongea mbaya nitume polisi, ongea mbaya ni kuue. Kwa hivyo wakati ambapo unaona mwananchi anapiga mwenzake na kuhurumia sana, mimi nikikuangalia tu naona wewe ni ng'ombe tu. Ati sana nani amechua anapiga mwenzake ngumi ya mdomo juu ya mwanasiasa fulani. Hakuna kitu kama hiyo. Wananchi muungane kama venye huwa mnakuanga pamoja wakati wa kupiga kura na musapotiane. Na juu sahii wazee wamekuwa waongo kwa muda mrefu. The same tunataka damu mpya, tunataka vijana pia wasimame uongozini.
Mos.
Nilisema pia mimi nataka kuwa president. Nitoe Kasongo Kaongo kwa sababu hajui ajenda ya wananchi. Amesahau mama mboga, wana bodaboda amesahau. Nimeona juzi hapa amesema ati sijui bei ya pikipiki itatoka 190,000 ikuje 95,000. Hiyo ni ile mdomo yake tamu ya kawaida. Unajua mwanaume akizoea kuambia dem promises mingi na huwa fulfill, utajua tu mwanaume ni kondoo, mwanaume hata nipeleka mahali. Heri mwanaume mwenye anakupea promises kidogo, na kwa hizo kidogo hata kama hatatimiza zote, anafanya moja ama mbili, kuliko yule mwanaume mwenye anakupea promises 10 na hata moja fulfill. Sasa huo mwanaume ndio Kasongo Kaongo na huo dem ndo wananchi.
Bi kwaka matin. Kwaka matin.
Kasongo Kaongo amepromise wananchi pikipiki itatoka 190,000 ikuje 95. Hiyo tunangoja ianze kesho ama hivi karibuni, ili tukuaminie na tukupe kura tena. Na juu mimi nimezoea hiyo uongo zako, mi bado siamini hiyo statement yako. Na ndio ujue mimi ni mtu nasemanga kitu na namaanisha.
Idhi kanye?
Juzi ulikuja pale Shakahola, mi sikuhudhuria. Mimi ni mtu nakuanga na stand kwa siasa. Tangu nikue kwa tumbo mpaka saa hii sijawahi support serikali. Nilizaliwa Kasongo Kaongo akiingia kwa government na nikagrow haraka haraka kama bado nampinga. Kwa sababu huyu jamaa nilikuwa nishaanza kumuonea 18. Nilianza kumuona kwa umbali. Nikajua huyu jamaa kona nyota ya kudanganya.
Jowuok.
Unajua hii dunia kuna watu wanakuanga na mdomo tamu kabisa. Kuna watu wako na convincing power.
Sema aje ambie Buna kitu.
That's why unaonanga kuna mwanaume anaweza tongoza mademu wa 10 siku moja, na mwingine ajaribu kutongoza moja hiyo siku, kimrambe kimuumanie, atoke hapo yeye hajapata mtu.
Ona.
Na kuna mwenye atatongoza 10 hiyo siku na apate namba. So mwenye anatongoza watu wa 10 na anapata namba, huyo ndo Kasongo Kaongo.